Swala la zahanati katika kijiji cha Usiri imekuwa ni maumivu kwa sababu imekuwa gofu kwa miaka 10 na zaidi, lakini baada ya juhudi hizo tumejitahidi, tumefikia hapo kwa msaada na wananchi kujitahidi kufanya michango.
Na kama naweza nikasema uongo mwingine atafuatia. Tunaomba mtusaidie tuweze kupata zahanati. Hao wajumbe wa serikali wanaposema kwamba hata wao wametamka rasmi kwamba zahanati imekwama, lakini hawajakaa kwenye serikali yao kuzungumza kwa nini zahanati imekwama. Hawajakaa. Ina maana hata wao hawajui kwamba zahanati imekwama na hawajui kwa nini imekwama. Wananchi wana kiu ya kupata zahanati. Ndugu mwenyekiti wa halmashauri, tunaomba utusaidie tupate zahanati kwa michango. Kama ni michango ya wananchi, basi utawauliza, hata ukiwauliza ukisimama hapo, mnakubali, wote wataitikia, na kesho wanaweza kufanya shughuli hizi zote ambazo tutakuwa umewaagiza kama ni shughuli za maendeleo. Na wajua, lakini usimamizi tunaomba uangalie sana. Asante.
Usiri oye!
Wamekubali, lakini tukikaa kwenye serikali ya kijiji tumesema ya kwamba tuanze michango, tusake misako baridi, lakini wakienda kwa mtu hakuna mtu. Kwa hiyo jengo hii imekwama kwa sababu ya mchango tu.
Hili jengo lina muda gani?
Miaka 10 na
Hapana. Nguvu za wananchi lazima tuheshimu. Mwananchi amejinyima kwa ajili ya maendeleo yake, sisi kama serikali tunamsaidia ili apate huduma kwa wakati kulingana na michango yake. Lakini sio kwamba wachache wanataka kutuchonganisha. Hii ni hapana. Tunataka maendeleo. Wananchi wa Usiri wanataka zahanati. Sema uongo? Wakina mama wanataka zahanati. Wakina mama wajawazito wanataka zahanati. Watoto wanataka zahanati. Hata wazee hawa wanataka zahanati. Mzee wewe hutaki zahanati? Wazee wanataka zahanati. Na sisi tupo tayari kuleta zahanati. Viongozi tumewachagua sisi, mmewachagua nyinyi, wakae pale watuongoze kufikia malengo. CCM imeahidi zahanati kila kijiji, si ndio? Kila kata kituo cha afya. Nyie mnatekelezaje ilani ya CCM, mwenyekiti wa CCM? Kama zahanati mpaka leo miaka 12. Mwenyekiti wa CCM kata yuko wapi? Ndio wewe.
Mimi watawi.
Kata yuko wapi?
Hata alibaki kule Roche ndiko anakoishi.
Anaishi hapa ila yupo hapa, yupo karibu hapa.
Yule katibu.
Yule alikuwa ni katibu.
Ilani ya CCM kila kijiji nini? Zahanati. Miaka 12 unajivunia nini? Huna zahanati, hautekelezi ilani ya CCM. Sera ya afya, palipo na watu 1000 pawepo na nini? Zahanati. Wewe miaka 12 jengo lipo, hamwajibiki. Hii ni hapana. Nasema ni nini? Hii ni hapana. Mimi nashukuru sana wananchi wote mliozungumza mambo mazuri. Kuweni wa kweli ili tusonge mbele. Acheni kuficha, zama zimebadilika. Sasa hivi kuficha ficha hapana. Kula hela za wananchi ni kosa. Mapato na matumizi wanakujaji elewa, kwa sababu hujawaeleza. Na kama haujakula, tupe basi taarifa. Huna. Kwa nini huna? Nyinyi ndio wajumbe wa serikali mnaokaa kupitia na kupeleka kwa wananchi, sio nyinyi. Yesu, mnakaa na mwenyekiti, mnapanga mipango yote ya maendeleo, na mnakaa na katibu wenu tena ni afisa mtendaji wa kijiji, si ndio? Mnakaa pamoja na kubaliana. Kwa nini hamkai? Kwa nini hamshinikizi mwenyekiti aitishe kikao, mkae mjadili maendeleo ya kijiji hiki, mjadili mradi mkubwa kama huu ambao wananchi wanausubiri kwa hamu, afu nyinyi mnataka kukwamisha maendeleo haya? Nani karuhusu mambo kama haya?